Lakini kipekee nimshukuru sana Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan hasa katika kusapoti ajenda hii ya elimu. Waheshimiwa mabalozi, katika kipindi cha awamu ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan tumeona mambo ya tofauti sana. Mwanzoni tulikuwa tunaomba sana fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa kwenye elimu na kwenye afya, lakini kwa uongozi huu hatuombi fedha inakuja kwenye akaunti, kazi yetu ni kusimamia. Kwa kweli, kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa na kwa niaba ya Tanzania, sisi kwa kweli tunashukuru sana na tuahidi tu jambo moja kwamba tunaheshimu kwamba michango hii inatoka kwa kodi za wenzetu wa Uingereza na Sweden na nchi zingine zinazosaidia. Watu wanajinyima kwa ajili ya watu maskini. Kazi yetu ni moja tu, kwamba kuheshimu zile kodi, na zile kodi tunaziheshimu kwa jambo moja tu, kwamba tukiletewa miradi tunaifanya vile ilivyoelekezwa na tunaimaliza kwa wakati. Hawa watoto wadogo wa chekechea ndio wanafanya shift hapa, madarasa ni mawili, wako 450, lakini tumeambiwa hata hawa wa shule ya msingi wako zaidi ya 4900. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tena, maanake kushukuru ni kuomba tena. Tulikuwa tunaomba kama mtajaliwa mtusaidie, tuendelee kusaidia, kwa sababu hili eneo population yake ni kubwa, watu ni wengi, na kazi ya serikali ni kupeleka huduma za kijamii kwa sehemu ambayo kuna population.
Mimi naitwa Charlotta Ozaki Macias, ni balozi wa Uswidi nchini Tanzania. Nina furaha sana kuwapo hapa kushiriki pamoja nanyi kwenye kutembelea miradi hii. This word is difficult. Inayofadhiliwa na Uswidi na GPE, Global Partnership for Education. Hongera sana. To you students, there is nothing more valuable in a country than its children. You are the future of this country. And I'm here representing a small country up in the north who really love Tanzania. We've been in Tanzania for more than 61 years in beautiful partnership with the government of Tanzania and civil society. Today, though, I'm only representing a small part of what is called GPE, Global Partnership for Education. So the Swedish Embassy, we are supporting the implementation of the GPE. GPE is like a basket of funds, of money, to support education in developing countries. And we do this together with other partner organizations and countries. Like today we have United Kingdom doing this together with us. Our goal is to support the educational sector in Tanzania, and we do that in close cooperation with TAMISEMI and the Ministry of Education and Science, of course. And I would like to commend both the government for all the progress you're doing in the field of education. But I also like to thank the headmaster who was here just a while ago. I can't see. There he is, the headmaster. Because you are the hero and the teachers. You are the ones making. Because you are the one who sees to it that our support becomes useful and helpful for the children. I know that there are challenges. You named some of them in your speech. Of course, you have many children, but that is also Tanzania's biggest asset, this vibrant young population. So I rest assured that there are good results in our cooperation will continue.
And that the children we see here today will be part of continuing building beautiful Tanzania. Asante sana.
Baada ya kuboresha mtaala mpya wa elimu ambao tunao kwa sasa, focus yao kubwa ni kujaribu kusaidia katika kuboresha mazingira ya ujifunzaji na ufundishaji, hasa kwenye kuongeza masuala ya vitabu shuleni, lakini pia tumeona uongezaji wa madarasa, madarasa yamejengwa, lakini matundu ya vyoo pamoja na kuwajengea walimu uwezo katika mafunzo ya walimu ambayo yanajulikana kama MEWAKA, mafunzo endelevu ya walimu kazini. Na kama ambavyo umeona katika kofia ambazo vijana wamevaa pale, kuna wafadhili mbalimbali ambao wamekuwa wakifadhili mfumo wetu wa elimu hapa nchini. Kwa hiyo hawa tunao leo hapa pamoja na wenzao wengi hapa tukitembelea mradi huu hapa, lakini baadaye wanaelekea mkoani Mara ambapo napo wamesapoti. Kwa hiyo ni wadau wetu muhimu katika utoaji wa elimu na tunao kwa ziara hapa, nadhani ndio tunamalizia, baadaye tutaendelea. Kwa hiyo tunawashukuruni sana, na alichosema balozi wa Sweden kwamba Sweden ni nchi ndogo sana, iko kwenye nchi za Nordic, lakini wanaipenda sana Tanzania.
Mheshimiwa DC, niseme tu kwamba hayati Nelson Mandela aliwahi kusema elimu ni silaha imara ya kubadili dunia. Sasa na ninyi mmetutengenezea msingi mzuri wa kubadili dunia yetu kwa kuwekeza kwa watoto wetu. Mimi nawashukuruni sana na karibuni sana, mtuendelee kutukumbuka. Asanteni.
Binafsi kama mwakilishi wa mstahiki meya, lakini ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii kwa maana ya elimu, afya na uchumi, nimefurahishwa na kuguswa na mchango mkubwa na kazi kubwa inayofanyika na wenzetu hawa. Niseme nishukuru sana sana, lakini niseme tuendelee kushirikiana kama wadau, kama serikali, sisi kama halmashauri pia tutafanya kila jitihada za dhati kabisa kuhakikisha baadhi ya changamoto ambazo ziko ndani ya uwezo wetu tutazitatua kwa wakati, ili siku ya mwisho watoto wetu na jamii hii ya huku Muriet ipate huduma inayopaswa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mgeni wetu, tuna shule chache, shule kama Msasani A, Msasani B, lakini shule ya Sinoni, shule ya Mkombozi, shule ya Usinyai zina idadi kubwa sana ya wanafunzi. Lakini halmashauri yetu tumeelekeza, Mheshimiwa Mkuu wetu wa Wilaya, kuhakikisha tunaimarisha miundombinu kwenye kata za pembezoni ambazo zimekuwa na idadi kubwa ya watu na wanafunzi wengi pia. Kwamba tuendelee kushirikiana, lakini pia katibu, naibu katibu mkuu, na wewe pia usichoke kutuangalia kwa jicho lingine, kuangalia kwamba idadi ya wanafunzi shule moja ina wanafunzi zaidi ya 5,000. Hii kazi ni kubwa, tunajitahidi lakini tunazidiwa. Ila kwa sababu uwepo wako leo hapa na hawa wadau na sisi tukaungana, na naamini tutasaidia wananchi wetu kufanya kazi. Lakini mwisho kabisa niwashukuru sana walimu.